Vijana barobaro ambao wanapata tabu katika maisha, tabu ya kazi, tabu ya nini, tabu ya nini. Ukishikana na takwa Allah subhana jalla jalalu, ahadi Allah ameitoa ya kwamba atakupa wepesi katika mambo yako. Utaona mambo ni sahali, utaona mambo Allah azza wa jalla anayafungua, hakuna shida yoyote. Na usahali atakaoleta Allah subhanahu wa ta'ala ni usahali kulingana na yeye subhanahu jalla jalalu, sio kulingana na wewe. Hapo nataka tuelewane vizuri. Usahali uliokusudiwa ni usahali unaolingana na misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuletea usahali kwa sababu wewe kuna jambo ambalo labda unalitakia usahali, lakini hilo jambo pengine halina kheri nawe, hilo jambo sio uzuri kwako. Allah azza wa jalla anafahamu hivyo zaidi kukushinda wewe, anajua hivyo zaidi kushinda wewe subhanahu wa ta'ala. Sasa ukaona kuna baadhi ya nyakati kuna jambo nalitamani hulifikii, unalitaka ulipati. Sasa unajaribu kujishikilia na misingi na kamba ya takwa, lakini jambo lile bado halifunguki. Ni kutokamana na kwamba Allah azza wa jalla huo pia ni usahali kwamba amekunyima, ataka kukuletea lingine ambalo kwako litakuwa ni sahali na ni bora zaidi, kwa sababu wakati mwingine mwanadamu hushikamana na jambo ambalo yeye anadhani kwamba ni kheri kwake, ili hali ni shari, na jambo ambalo kwake linaonekana kama ni shari, kumbe hilo ndiyo kheri, kama Qur'ani inavyotuambia, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ndiye ajuaye, nyinyi hamjui. Kwa hiyo kuna jambo ambalo yaweza kuwa umelilenga lakini haliwi, kila kujaribu kulifanya haliwi, na wewe unasema Allah azza wa jalla ametuahidi atatupa usahali, na mimi nafanya bidii kushikamana na takwa Allah azza wa jalla. Ikiwa tatizo sio takwa Allah subhana, basi fahamu ya kwamba sio huo usahali ambao Allah akutakia. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekutakia usahali mwingine na pala pengine ambapo patakuwa ni bora zaidi kwako.